Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 5 ya Gobole la Urithi. Kama unakumbuka vizuri, sehemu hiyo tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati meneja wa hoteli ya Mike Makuluga Bwana Ignasi Msosa akiwa na staajabu kweli kweli kusikia kwamba kumbe yule mwanamke mrembo alikuwa ni mtu mzito, huku akiwa amepanga kumweleza bosi wake jambo hili ajue atalitatua vipi. Huku nje ya mji wa Songea sasa, mwanamke mwenyewe ambaye ndiyo Dr. Linda Alexander alikuwa anatoka nje ya nyumba na wenyeji wake, yani Arvin Mchopa pamoja na babu yake, walipatwa na mshangao kumuona kwamba alikuwa ameshaamka. Ni kitu gani ambacho kitaendelea mara baada ya hapo? Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Mbogo Edgar. Nambari zake ni 0743 632 247. Mimi naitwa Felix kutokea hapa Simulizi Mix. Lakini ile anageuka tu akajikuta alikuwa anagandisha macho yake upande wake wa kulia mita kama 5 hivi, na huku alikuwa anamtazama bidada mrembo aliyekuwa anamjua kwa jina la Malkia ambaye alikuwa anakuja kwa kujikongoja. Mzee Mchopa naye anagundua mdua wa mjukuu wake na sasa anatazama upande ule. Mama yangu! Ilimchomoka vile kauli mzee Mchopa, na huku alikuwa anatoa macho kwa mshangao mkubwa na mdomo wake alikuwa amewachamisha wazi wakimtazama huyo mwanamke mrembo ambaye kusema kweli kabisa alikuwa amejaliwa kila kitu, kuanzia sura mpaka mwili pia. Na kitu ambacho msikilizaji unapaswa kujua ni kwamba huyu bidada mrembo ni kwamba uzuri wake haukuwa umeishia kwenye macho, pua, mdomo na nywele zake ndefu tu. Kwa sasa alikuwa ni mzuri kwa kila kitu ambacho alikuwa nacho, kuanzia kifua kizuri ambacho kilikuwa kimebeba matiti ya wastani yaliyosimama vizuri kabisa bila kuhitaji usaidizi wa sidiria. Alikuwa na tumbo dogo ambalo sasa lilikuwa na njaa. Alikuwa na kiuno kipana ambacho kilikuwa kimebeba hipsi na makalio mazuri ambayo haya yalikuwa yamechomoza na kufanya kila nguo ambayo anavaa ionekane nzuri kwake. Bidada huyo mwenye taaluma ya udaktari alikuwa ni mzuri mpaka kwenye miguu yake ambayo ilikuwa imekaa vizuri na kutamani uipakate mara zote, na huku ukipapasa nyayo za miguu yake yenye ngozi laini kama mtoto mchanga, na alikuwa na kucha nzuri ambazo ungezani ya kwamba ni zile za kubandika. Ni kama vile ndio walikuwa wanamuona kwa mara yao ya kwanza kabisa bidada huyo. Na kilichowakumbusha kwamba alikuwa ni mgonjwa wao zilikuwa ni zile dawa za asili ambazo alikuwa amebandika kwenye kidonda kidogo katika mdomo wake wa chini, yani lower lip, na kwenye bega lake pia. Kwa sababu zaidi ya hapo walikuwa wameshasahau kabisa hata gauni ambalo Arvin alikuwa amelinunua kwa ajili ya bidada huyo. Dr. Linda hakujali kabisa namna vile ambavyo wenyeji wake walikuwa wanamshangaa. Yeye alizidi kutembea tu moja kwa moja mpaka lilipo lile jiko. Harufu ni njaa. Nasikia njaa kali sana. Alikuwa anasikika msichana huyu mrembo alikuwa anazungumza pale, huku alikuwa anafunua sufuria ambalo lilikuwepo pale jikoni, na alijionea mchanganyiko wa mapande ya nyama vile ambavyo yalikuwa yanatokota ndani ya lile jungu kubwa, sambamba na ndizi pia ambazo hizi zilikuwa zinaonyesha wazi kabisa kwamba zilikuwa zimeshaiva. Hapo sasa ni kama vile wawili wale walizinduka kutokea kwenye wengi ambalo walikuwa nalo. Arvin, chukua bakuli haraka, mwekee supu mgonjwa. Ana njaa kali sana kwa sababu hajala kutokea juzi usiku. Alikuwa anazungumza pale mzee Mchopa na kumfanya Dr. Linda ageuze uso wake na kumtazama mzee Mchopa ambaye huyu alikuwa anamtazama Arvin ambaye huyu alikuwa anaacha spana kubwa ya kufungalia matairi na kisha kusogelea meza kubwa ya chuma ambayo juu yake pia kulikuwa na bakuli kadhaa. Linda anamtazama Arvin. Kutoka juzi? Anauliza vile swali Linda kwa sauti dhaifu iliyojawa na mshangao wa wazi kabisa. Ndio, ulilala kutokea juzi. Sababu kubwa ni hizo dawa za kulevya ambazo alikupatia. Alikuwa anazungumza pale mzee Mchopa na huku alikuwa anainuka kutokea kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia. Mjukuu wangu, kaa hapa kwanza upumzike. Kila kitu utaandaliwa. Anazungumza pale babu Mchopa na huku alikuwa anamtazama Dr. Linda ambaye huyu alikuwa analiachia lile funiko la jungu, na huku kichwani mwake alikuwa anavuta kumbukumbu ya ile siku pale hotelini ambapo alipewa maji na yule kijana alijitambulisha kwake kwamba alikuwa anaitwa Hamisi Makame.
Linda anakaa kwenye kiti ambacho alikuwa amepewa na mzee Mchopa, macho yake yote kwa Arvin ambaye huyu alikuwa anamwandalia supu ambayo ilikuwa imechanganywa na ndizi pia. Ni kama vile Dr. Linda alikuwa anaona kwamba Arvin Mchopa alikuwa anachelewesha chakula, na kwa jinsi vile ambavyo alikuwa na njaa kubwa, basi alikuwa na hamu kweli kweli na hiyo supu. Nyumbani watakuwa na wasiwasi sana. Alikuwa anawaza vile Linda, na huku alikuwa anamtazama Arvin ambaye huyu alikuwa anamletea bakuli ambalo lilikuwa limejaa supu na kumwekea mezani. Tukielekea sasa upande wa pili, bidada Sarafina maarufu kama Sara akiwa ndani ya gari lake anaendesha mwenyewe taratibu. Sasa alikuwa anakaribia kwenye ofisi za ubalozi wa Mbogolendi. Kwa hivyo sasa alichukua simu yake kwenye dashboard ya gari yake Toyota Spacio na kisha kupiga namba ambayo ilikuwa imeandikwa Profesa Tuishime. Simu inaita kwa muda mfupi sana. Ni kama vile simu hiyo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana kutoka upande wa pili wa simu. Halo, niambie Sara, wanasema vipi hapo Makuluga? Hilo ndilo lilikuwa ni swali la kwanza kabisa kutoka upande wa pili wa simu. Kusema kweli kabisa Profesa, habari sio nzuri sana. Nimekutana na meneja wa pale hotelini, anasema kwamba hawajampokea mgeni mwenye jina kama hilo. Alikuwa anazungumza pale Sarafina wakati anasimamisha gari yake nje ya geti kubwa ambalo hili lilikuwa na maandishi makubwa yaliyokuwa yanasomeka Mbogoland Ambassador, sambamba na bendera ya nchi ya kifalme ya Mbogoland na bendera ya Tanzania pia. Kulipita sekunde chache za ukimya kama vile kuna jambo alikuwa anawaza bwana Profesa Tuishime, kabla baadaye sasa hajatoa wazo jingine. Sawa, sasa dada Sara, nilikuwa naomba usinichoke. Kuna mtu naomba ukaonane naye. Alikuwa anazungumza vile Profesa Tuishime kwa sauti tulivu iliyokosa kabisa amani. Usijali kabisa kakaangu, nielekeze tu ni mtu gani. Alizungumza vile Sarafina wakati wa geti lilikuwa linafunguliwa. Naomba uende pale Gomati pale ukutane na mtu mmoja anaitwa Liawa. Yeye ni mkurugenzi wa pale. Ulizia tu mkurugenzi Haji Liawa. Alikuwa anazungumza pale Profesa Tuishime kwa sauti ile ile. Sarafina anakanyaga mafuta taratibu kuingia ndani na simu bado ilikuwa sikioni. Wala usiwe na shaka kabisa kaka, wewe nipatie maelekezo tu basi. Alizungumza pale Sarafina, na huku alikuwa anasogea kwenye maegesho na kisha kusimamisha gari. Ukimpata huyo mtu sasa ndio muulize Linda yuko wapi, na kama ajui lolote basi muulize hoteli ambayo amempangia ni hoteli gani. Lakini pia mwambie asante sana kwa hiki ambacho alichonifanyia. Alikuwa anazungumza vile Profesa Tuishime, na huku alikuwa anaonyesha uchungu mwingi sana katika moyo wake. Basi sawa, hakuna shida kabisa kaka Tuishime. Lakini sasa nitakwenda baadaye kidogo kwa sababu kuna kazi niliziacha mezani hapa nahitaji kuzimalizia muda huu. Alikuwa anazungumza vile Sarafina kabla hajaagana na Profesa Tuishime na kisha kukata simu. Upande wa pili sasa ni pembezoni kabisa mwa mji wa Songea, kitongoji cha Mkuzo kaskazini mwa mji huu wa Songea, mwisho kabisa wa mtaa wa Uzunguni kama ilivyo jina la mtaa. Kwa hakika kabisa ni mtaa uliotulia sana, umepambwa kwa nyumba kubwa ambazo zimezungukwa na kuta ndefu ambazo hizi zimepambwa vizuri kwa taa za waya za umeme, lakini pia kulikuwa na taa nzuri za kuta katika maeneo makubwa makubwa yenye mita za mraba kama 70. Mpango mji katika maeneo haya ulikuwa unatanabaishwa na barabara nzuri ambazo hizi zilikuwa zinakatiza mbele ya majengo makubwa ya kifahari. Tunaingia katika nyumba nambari 17 ambayo hii hatuzingatii ufahari wake ndani ya uzio huo, yani magari, bustani wala uzuri wa nyumba. Sisi tunasogea upande wa kushoto mwa hili jumba ambako kuna bustani nzuri ya maua. Huko tunamkuta mzee mmoja wa makamu ambaye huyu alikuwa anazungumza na simu kwa makini mkubwa sana, akiwa amevalia nguo fulani ndefu nyeupe mfano wa koti maalum kwa ajili ya kulalia pamoja na bukta nyepesi pia. Msosa vipi tena? Ilibidi unijulishe mapema mara tu lilipotokea hilo jambo. Alikuwa anasikika mzee huyu akiwa anazungumza kwa sauti ya chini kidogo. Ni wazi kabisa hakuwa anataka maongezi yake yasikilizwe na mtu mwingine yeyote ule, na ndio maana akajitenga mbali kabisa na nyumba yake. Hatukuweza kusikia kabisa upande wa pili wa simu walikuwa wanazungumza kitu gani, lakini tunaweza kumsikia mwanaume mtu mzima huyu alikuwa anazungumza.
Hivyo nafikiri kwamba suala hili likishaingia kwenye ubalozi wao, sisi tutakuwa na nafasi gani? Gavana anaweza kumlinda mtoto wake ndio. Sisi tutalinda vipi biashara yetu ya hoteli? Alikuwa anauliza vile swali huyu mzee kwa sauti ile ile ya chini, na kisha alitulia kwa sekunde chache kabla ya kuendelea kuzungumza tena. Sasa nisikilize vizuri Bwana Msosa. Zungumza na Hamisi Makame. Mwambie atunze hivyo vitu vya huyo mwanamke vizuri, kwa sababu kama vikionekana mtaani na vikatambuliwa kwamba ni vitu kutoka nchi gani, lazima watataka kujua vimetokea wapi. Lakini pia na wewe usizungumzie popote swala hili. Kaa kimya kama vile hujui jambo lolote lile. Mimi nitampigia simu Gavana Maembe na mweleze kuhusu swala hili. Alikuwa anazungumza vile mwanaume huyu mtu mzima kabla ya kukata simu. Mara baada ya kukata simu sasa, huyu mwanamume mtu mzima anabofya tena namba fulani kwenye simu yake mpaka linapotokea jina la Mheshimiwa Maembe. Anapiga nambari hiyo, nayo inaanza kuita mara moja, japo inachelewa kupokelewa, lakini mara mara sekunde chache simu hiyo inapokelewa. Habari za leo mheshimiwa. Anasalimia vile mzee huyu kwa sauti ambayo ilikuwa na nidhamu ya hali ya juu kabisa. Tukirejea sasa kule shamba kwa mzee Mchopa, tunamwona bidada Linda mwenye uso angavu alikuwa bado amekaa kwenye kiti na alikuwa ameshamaliza kunywa supu, na pembeni ilikuwa inaonekana bilauri ya juisi ya mchanganyiko wa matunda. Na kwa hakika kabisa kwa sasa alikuwa anaonekana kurejewa na nguvu zake kwa kiasi fulani. Aruvini pamoja na babu yake mzee Mchopa walionekana walikuwa wamesimama pembeni yake, ni kama vile walikuwa wanamsikiliza kwa makini kile ambacho alikuwa anazungumza. Kwa sasa bado sijawasiliana na mwenyeji wangu mpaka sasa, na vitu vyangu vyote bado viko kule hotelini. Kadi za benki, vitambulisho na simu yangu vyote vipo kule hotelini. Alikuwa anazungumza pale Linda ambaye huyu alikuwa amemaliza kuwasimulia yote kwamba yeye alikuwa ni nani, alikuwa ametokea wapi na ni kwa nini alikuwa hapa mjini Songea pia. Lakini pia Dr. Linda alieleza jinsi vile ambavyo aliwekewa dawa kwenye maji na kukamatwa na wale vijana watano, yani akina Rafael Maembe maarufu kama King, ambao lengo lao kubwa lilikuwa ni kumbaka wote kwa pamoja, japo waliishia kumpiga risasi na yeye kuangukia kwenye mikono ya polisi wasiojua majukumu yao. Aruvini, basi naomba utaniazima simu yako niwasiliane na mwenyeji wangu ili kusudi nipate kumweleza kile ambacho kimetokea. Bila shaka atakuwa na wasiwasi sana juu yangu. Alikuwa anazungumza pale Linda kabla hajainua tena ile glasi ya juisi na kupeleka mdomoni. Bila shaka kabisa malkia wangu, wala usijali kabisa kwa hilo. Alizungumza pale Arvin huku alikuwa anatoa simu mfukoni na kisha kumpatia Dr. Linda. Sasa naomba niite Linda. Mimi naitwa Linda Alexander. Alikuwa anazungumza pale Linda na huku alikuwa anapokea simu sambamba na kicheko cha taratibu, wote wakajikuta walikuwa wanacheka. Lakini pia nashukuru sana kwa supu na matibabu ambayo mmenipatia pia. Mungu awabariki sana. Alikuwa anazungumza pale Linda. Safari hii alikuwa anaachia tabasamu la aibu na huku alikuwa anabofya namba fulani kwenye simu yake. Alipomaliza akaipiga, lakini simu hii ikamwambia kwamba namba ambayo alikuwa anapiga muda ule ilikuwa haipatikani. Linda alitulia kidogo kama kuna kitu alikuwa anawaza hivi. Wacha kwanza nipige nambari yake ya ofisini. Alizungumza pale Linda na huku alikuwa anabonyeza tena namba nyingine kwenye simu. Alipomaliza alipiga nambari ile. Muda huo wote Arvin pamoja na babu yake walikuwa wanamtazama tu kwa macho aliyokuwa na kustaajabu uzuri wa msichana huyu. Na kusema kweli kabisa, Dr. Linda Alexander alikuwa ni mwanamke mzuri mno. Tukielekea sasa katikati ya mji wa Songea, mita chache kutoka jengo la ofisi za mkuu wa mkoa wa Ruvuma na makao makuu ya jeshi la polisi pia, yani kwenye jengo la ghorofa 4 la makao makuu ya kanda ya kusini, ambalo hili linabeba ofisi za gavana na meya pia. Nje wanaonekana watu wengi walikuwa katika pilikapilika zao za hapa na pale, na huku wengine walikuwa wanaingia na kutoka katika eneo hilo. Ndani ya jengo kwenye sakafu ya chini tunaweza kuona watu kadhaa walikuwa mapokezi wanasubiria kusikilizwa, kama ilivyokuwa kwenye baadhi ya milango katika korido lenye milango mingi sana, ambapo huko pia wanaonekana watu wengi walikuwa wametulia tu kwenye viti vya kusubiria kuingia ndani ya ofisi mbalimbali ili kusudi kwenda kupata huduma zao.
Sisi tunakwenda moja kwa moja katika sakafu ya 4 katika jengo hili. Kwenye korido la sakafu hii panaonekana watu wachache, sio kama ilivyokuwa kule chini. Lakini sasa hapa tunavutiwa na mwanamke mmoja mrembo mwenye umri wa miaka kama 26 ama na 7 hivi, ambaye huyu alikuwa anatembea taratibu na huku mkononi alikuwa ameshikilia bahasha kubwa ya kaki. Macho yake alikuwa anatazama kwenye vibandiko vya milango ambavyo hivi vilikuwa vimeandika majina mbalimbali ya madaraka ya watu wanaomiliki ofisi hizo ama majukumu ya watu hao ndani ya ofisi hizo, kama vile muhasibu kanda ya kusini, afisa tawala, mtunza nyaraka wa kanda. Kwa sasa huyu mwanamke aliyevalia gauni refu lililokuwa na kupendeza huku akifunika nywele zake kwa kitambaa kizuri kabisa, anakwenda kuishia kwenye mlango ambao ulikuwa umeandikwa gavana kanda ya kusini. Mlango ulikuwa wazi. Bidada huyu anaingia mpaka ndani kabisa ambako anamuona mwanamke mmoja mtu mzima akiwa amekaa mbele ya meza moja kubwa iliyokuwa na majarida mengi juu yake pamoja na simu ya mezani. Shikamoo shangazi, anasalimia vile huyu mwanamke, na huyu mama mtu mzima anainua uso wake na kisha kumtazama. Marahaba, vipi ujambo mwanangu? Anaitikia vile huyu mama mtu mzima, na huku alikuwa anaunda tabasamu usoni mwake. Mimi si jambo kabisa mama. Nilikuja hapa Ijumaa iliyopita nikaambiwa kwamba nije siku ya leo pamoja na vyeti vyangu. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanamke, na huku alikuwa ananyoosha mkono wake wenye bahasha kumkabidhi huyu mama mtu mzima. Yule mama hakupokea bahasha ile, badala yake akaonyesha kufahamu jambo hilo. Oh, wewe ni Habiba Hamisi eh? Alikuwa anauliza pale swali huyu mama mtu mzima, na huku alikuwa anaonyesha kumkumbuka vizuri huyu mwanamke. Ndio mama, na kumbe kweli kabisa taarifa zangu ziko hapa, alizungumza pale huyu mwanamke ambaye huyu alikuwa anaitwa Habiba Hamisi, na huku alikuwa anaonekana mwenye furaha usoni mwake. Wala hauna haja ya kunipatia vyeti vyako mwanangu, sawa? Taarifa zako zote ziko hapa. Gavana amesema kwamba ukija upite ndani moja kwa moja. Alikuwa anazungumza pale mama mtu mzima, na huku alikuwa anamuonyesha mlango ndani ya ofisi ile ile ambayo alikuwepo yeye, na kumfanya Habiba Hamisi aachie tabasamu pana kweli kweli. Jamani, nashukuru sana mama yangu, na kusema kweli kabisa hata siamini. Sijui kweli nitakuwa na sifa za kupata kazi. Alikuwa anazungumza pale huyu mwanamke kwa sauti ambayo ilikuwa imejawa na matumaini, na huku alikuwa anatembea taratibu kufuata mlango ambao alikuwa ameonyeshwa, mama mtu mzima akiwa anamsindikiza tu kwa macho. Mama huyu mtu mzima anamtazama huyu binti mzuri mwenye kuvaa mavazi ya kujiheshimu, ambaye alikuwa ni mmoja kati ya watu 50 waliokuwa wamekuja wiki moja iliyopita kuomba nafasi mbalimbali za kazi, huku akibahatika watu 7 tu ambao hawa walikuwa ni watoto wa wakubwa mbalimbali katika serikali kanda hii ya kusini. Habiba Hamisi akiwa ni mmoja kati hao watu waliokosa sifa. Wakati anaondoka ndipo sasa alipopishana na gari la gavana lilikuwa linaingia hapa ofisini. Hata kabla hajafika mbali akamwona kijana mmoja akiwa anamfuata na kumuuliza kilichomleta pale katika ofisi za kanda, na kwamba je, alikuwa ameshafanikiwa shida yake. Habiba akajieleza shida yake mwanzo mpaka mwisho kabisa kwamba ilikuwa ni kazi na mafanikio yake mabaya kwamba alikuwa amefeli kwenye usaili. Sasa sikiliza vizuri dada. Mheshimiwa gavana amesema kwamba uje Jumatatu ofisini kwake ukiwa pamoja na vyeti vyako vyote. Nitajie majina yako matatu pamoja na taarifa zako ambazo zitakuwepo pale mlangoni kwake. Alikuwa anazungumza pale kijana huyo, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Masikini binti wa watu. Sijui kama anajua kwamba uzuri wake ndio unaponza kitumbua chake. Alikuwa anawaza pale tu huyu mama mtu mzima, na huku alikuwa anatikisa kichwa chake kwa masikitiko makubwa. Ni wazi kabisa kwamba huyu binti mara baada ya kukosa sifa ya kuomba kazi hapa, basi watu wakatumia uzuri wake ili kusudi kumpenyeza kwenye kazi. Bidada Habiba Hamisi anaingia ndani ya ofisi ya gavana, chumba kipana kabisa ambacho hiki kilikuwa kimepambwa vizuri kabisa mfano wa sebule za watu matajiri. Kulikuwa na makochi makubwa ya kisasa kabisa jozi tatu. Kulikuwa na meza tatu za chuma zilizonakishwa vizuri na rangi ya dhahabu na zilikuwa zinameremeta kwa kioo kilichokuwa na maua mazuri. Lakini pia kulikuwa na televisheni kubwa ukutani, kulikuwa na friji pamoja na vitu vingine vingi pamoja na kabati la vioo ambalo hili lilikuwa na chupa za pombe kali na mvinyo ndani yake. Tofauti ya nyumba binafsi na hii ofisi ilikuwa ni meza pana Ambayo hiyo ilikuwa inaonekana pembezoni mwa chumba hiki kikubwa sana, ambapo juu yake kulikuwa na vitu vichache vya kiofisi na mbele yake kulikuwa na viti viwili na nyuma yake kulikuwa na kiti kimoja tu ambacho hiki kilikuwa kimekaliwa na mwanaume mmoja mzee wa makamo aliyevalia joho kubwa ambalo hilo lilikuwa limeshonwa kwa kitambaa cha pekee kwa mfano wa kanzu iliyonakishiwa vizuri kwa hariri za samawati na dhahabu, na alikuwa amevaa kofia iliyotengenezwa kwa kitambaa kile cha kanzu yake, na alikuwa anazungumza na simu. Huku mbele kabisa ya meza ile kulikuwa na kibao kizuri ambacho kilikuwa kimetengenezwa kwa mbao na ukitumika ufundi mkubwa sana kuandika jina ambalo hili lilikuwa linasomeka P.E. Maembe. Sikiliza vizuri Bwana Matinyi, hilo ni swala dogo sana, lisikupatia wasiwasi hata kidogo. Kwani wao ni akina nani bwana? Alikuwa anazungumza pale kwenye simu mzee huyu ambaye tumemjua kwamba ni Bwana Maembe, na bila shaka ndiyo baba yake mzazi na Bwana Rafael Maembe. Na alikuwa anazungumza pale kwenye simu na huku alikuwa anamtazama Habiba Hamisi ambaye huyo alikuwa amesimama tu mbele ya meza yake. Lakini mzee, ndio maana nimekupigia simu kwa sababu kusema kweli kabisa imenitisha kidogo. Ilikuwa nasikika sauti upande wa pili wa simu. Habiba alimtazama huyu mzee kwa macho ya kutokuamini kabisa, kwa sababu siku zote alikuwa anaishia kumuona kwenye TV tu basi, lakini leo hii eti yuko mbele yake, na tena kwa mwaliko maalumu kwamba alikuwa amemuita yeye mwenyewe. Hapa Bwana Matinyi, kitu cha msingi, futa kabisa kumbukumbu zote za huyo binti hapo hotelini kwako basi, kuanzia kwenye kamera mpaka kwenye vitabu. Hawawezi kabisa kutufanya lolote wakati wapo kwenye maya yetu sisi hapa Songea. Alikuwa anazungumza pale huyu mzee, na huku uso wake ulikuwa umejawa na tabasamu, na huku alikuwa anamuonyesha bibie Habiba kwa ishara kwamba akae kwenye kiti. Na kusema ukweli kabisa, Habiba alikuwa anaona kabisa kwamba shida zake zote zinakwenda kuisha, na hiyo ni kutokana na kwamba mzee huyu alikuwa anaonyesha kumthamini sana Habiba, ambaye ni kama vile hakuamini kabisa kwamba alikuwa ameonyeshwa ishara ya kukaa ama hajaelewa vizuri. Alisogea taratibu na huku alikuwa anafuata moja kati ya viti viwili ambavyo vilikuwepo pale mbele ya meza na kisha kukalia kiti kile, na huku alikuwa anamtazama mzee huyu Maembe ambaye alikuwa anazungumza na simu. Basi wacha kwanza nizungumze na mgeni wangu mara moja, Bwana Matinyi. Hilo fanya kama limekwisha kama ambavyo nimekuambia. Sawa sawa. Alikuwa anazungumza pale mzee huyu mtu mzima kabla ya kukata simu na kisha akamtazama Habiba. Karibu sana binti. Alizungumza pale mzee huyu na huku alikuwa anaweka simu yake mezani. Asante sana, shikamo. Alikuwa anasalimia vile bidada Habiba Hamisi kwa sauti ambayo ilikuwa imejawa na nidhamu ya hali ya juu kabisa. Marahaba mtoto mzuri. Nilikuwa hapa ile juzi na nikaambiwa shida yako pia. Hebu tuone vyeti vyako kwanza. Alikuwa anazungumza pale mzee huyu ambaye ndiye gavana wa kanda hii ya kusini na ndiye babake mzazi na Bwana Rafael Maembe maarufu kama King. Haraka sana bidada Habiba Hamisi alitoa vyeti vyake kwenye bahasha. Hivi hapa viko vyote kabisa kuanzia shule ya msingi mpaka chuo na cheti cha kuzaliwa pia kimo. Alikuwa anazungumza pale Habiba ambaye alikuwa anaonyesha hofu na wasiwasi wa hali ya juu kabisa, na huku alikuwa anamkabidhi mzee Maembe vile vyeti. Usiwe na shaka kabisa mrembo, sawa? Kazi hapa umeshapata, hata kama usingekuwa na vyeti vyovyote vile. Alikuwa anazungumza pale mzee Maembe, na huku alikuwa anapokea vyeti na kuchagua kimoja ambacho hiki alikitazama kwa sekunde kama moja tu basi. Habiba ambaye alikuwa anajitahidi kupambanua maneno ya gavana huyu, alimuona mzee huyu alikuwa anaweka vyeti mezani. Na imekuwa ni vizuri kabisa binti kuona kwamba una degree. Alizungumza vile mzee Maembe, na huku alikuwa anainua uso wake na kumtazama bidada huyo mwenye kuleta ushawishi. Nashukuru sana babangu, kwa sababu kusema ukweli kabisa nahitaji sana hii kazi ili kusudi niweze kuisaidia familia yangu. Alikuwa anazungumza vile Habiba, na huku alikuwa anaacha tabasamu la ushindi. Hapo sasa mzee Maembe anaacha tabasamu, pengine ni kwa namna vile ambavyo Habiba alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa anahitaji kazi. Wala usijali kabisa Habiba, na tena utapata nafasi kubwa kuliko hata vile ambavyo ulikuwa umetegemea. Nataka uwe mtu mkubwa sana katika kanda hii ya kusini kuanzia sasa. Alikuwa anazungumza pale mzee Maembe, na huku alikuwa anachukua tena simu yake na kuanza kutafuta jina la mtu fulani. Maneno ya mzee Maembe yalilipua furaha ya Habiba ambaye huyu alishinda kujizuia na kujikuta alikuwa ameshainuka kutokea kwenye kiti na huku alikuwa anapiga ukunga wa furaha. Jamani, kama siamini kabisa kama kweli napata kazi. Na kushukuru sana kwa msaada wako baba yangu. Alikuwa anazungumza pale Habiba Hamisi kwa furaha kweli kweli na kumfanya gavana Bwana Maembe ashie tabasamu la ushindi. Wala usiwe na wasiwasi kabisa Habiba. Kazi umepata kama ambavyo nimekueleza. Lakini sasa kuna kitu ambacho inabidi tukubaliane. Alikuwa anazungumza pale mzee Maembe kwa sauti tulivu kabisa, na huku alikuwa anaendelea kutafuta jina kwenye simu yake. Mzee, kwa jinsi nilivyohangaika kutafuta kazi, kusema kweli kabisa, sidhani kabisa kama nitashindwa kufuata maelekezo yako. Alikuwa anazungumza pale Habiba ambaye huyu sidhani kama alikuwa na wazo lolote juu ya makubaliano ambayo gavana Maembe alikuwa anamaanisha. Alikuwa anazungumza pale Habiba ambaye huyu sidhani kabisa kama alikuwa na wazo lolote juu ya makubaliano ambayo gavana Maembe alikuwa anamaanisha. Vizuri sana mrembo, na kama tutakubaliana hakika utafurahia sana, na wewe pamoja na familia yako yote mtaishi maisha mazuri sana ambayo naweza kusema kwamba hamjawahi kabisa kuyaota hata siku moja kwamba mtakuja kuyaishi. Alikuwa anazungumza pale mzee Maembe kwa sauti tulivu kabisa, na huku safari hii alikuwa anaacha kutafuta jina kwenye simu yake na kisha kumtazama usoni bidada huyo wa kuitwa Habiba Hamisi. Hapo sasa Habiba alishtuka kidogo. Kwani ni makubaliano gani hayo baba yangu? Alikuwa anauliza pale swali Habiba, na huku uso wake ulikuwa unabadilika kutoka kwenye furaha na kuja kwenye tahadhari. Wala usiwe na wasiwasi kabisa mtoto mzuri, sawa? Ni jambo zuri sana kwetu sote wawili, mimi pamoja na wewe. Alikuwa anazungumza pale mzee Maembe, na huku alikuwa ananyosha mkono wake wa kulia akiuomba mkono wa Habiba, na huku alikuwa anamtazama msichana huyu ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ameshtushwa na kitendo hiki. Mpaka hapo sasa Habiba alikuwa ameshaelewa mzee Maembe alikuwa anamaanisha kitu gani. Na kusema ukweli kabisa mwili wake ulimsisimka sana. Akasita hata kumpatia mzee Maembe mkono wake, na huku alikuwa anatazama chini kwa aibu. Usiwe hivyo bwana Habiba, eh? Mimi najua kwamba ni ngumu ndio kwa mara yako ya kwanza kuwa na mtu kama mimi, lakini baadaye utaona ni kawaida tu. Alikuwa anazungumza pale mzee Maembe, na huku alikuwa anainuka kutokea kwenye kiti chake ambacho alikuwa amekalia na kisha kuzunguka meza kumfuata Habiba pale ambapo alikuwa amekaa. Habiba alikuwa anahisi mapigo yake ya moyo yalikuwa yanakwenda mbio. Alinyanyua uso wake na kumtazama mzee Maembe ambaye huyu kusema kweli kabisa hakuwa na umri mkubwa sana kiivo, japo alitosha kuwa baba yake kabisa, kwa sababu bwana Maembe alikuwa na umri wa miaka 47 ambaye sasa alikuwa ameshakaribia pale ambapo Habiba alikuwa amekaa. Punguza uoga basi Habiba, eh. Kwani umeshaolewa tayari mrembo wangu? Alikuwa anauliza pale swali mzee Maembe, na huku alikuwa analaza kiganja chake cha mkono kwenye bega la Habiba ambaye alijikunyata kama mtu aliyesisimuliwa kwa mshtuko hivi. Habiba anakataa kwa kichwa kwamba bado hakuwa ameolewa. Sasa kama bado hujaolewa shida iko wapi sasa mrembo? Ama utaki kuwa mkurugenzi wa idara ya utamaduni na michezo wa kanda ya kusini hapa? Alikuwa anauliza pale swali kwa kuchombeza mzee Maembe. Na kwa hakika kabisa hiyo ilimfanya Habiba anyanyue uso wake na kumtazama mzee huyu kwa macho ya kutokuamini kabisa ile nafasi. Tukiacha na kwanza na mambo ya ofisini hapa kwa mzee Maembe ambaye ni gavana wa kanda hii ya kusini, sasa tuhamie mtaa wa viwandani pembezoni mwa barabara hii ya Sido ambayo hii imetenganisha viwanda na makazi ya askari wa jeshi la polisi. Sisi hatusimami hapa Sido wala Sodeko, tunakwenda moja kwa moja Ngomati. Hili ni shirika la ukusanyaji na usindikaji wa tumbaku hapa Songea. Eneo lote la kiwanda limezungukwa na uzio wa waya, na huko ndani wanaonekana watu wengi kwelikweli waliokuwa kwenye shughuli mbalimbali za kiutendaji, lakini pia kulikuwa na majengo makubwa sita ambayo haya yalikuwa yanatumika kama magari ya kuhifadhia tumbaku. Lakini pia kulikuwa na magari makubwa ya mizigo yaliyojaa mbele ya jengo la matengenezo katikati ya jengo kubwa la watawala lenye ofisi nyingi za shirika.
Ndani ya ofisi moja nzuri katika jengo hili la utawala yenye kibandiko cha mkurugenzi mlangoni kwake, tunamuona mzee Haji Liawa alikuwa ametulia tu kwenye kiti chake nyuma ya meza kubwa iliyokuwa na vitu mbalimbali vya kiofisi sambamba na simu kubwa ya mezani ya kampuni ya simu ya serikali, huku yeye mwenyewe akiwa anapekua simu yake kama vile kuna kitu ambacho alikuwa anatafuta. Hata sijui nitapata wapi daktari mwingine kwa ajili ya kumsaidia Pendo. Alikuwa anajiongelesha mwenyewe tu Bwana Haji Liawa, na huku alikuwa anaendelea kupekua simu yake ya mkononi. Wakati Bwana Liawa anaendelea tu kupekua simu yake, mara mlango wa ofisi yake ukagongwa. Ingia. Anazungumza vile Bwana Haji Liawa, na huku alikuwa anaendelea tu kupekua simu yake, hakujali kabisa hata mlango vile ambavyo ulikuwa unafunguliwa. Samahani bosi, kuna simu yako iko hewani. Ilisikika sauti ya kike kutoka kwa bidada mmoja ambaye huyu alikuwa amesimama karibu na mlango. Haji Liawa bila kujibu chochote wala kumtazama mwongeaji, akainua mkonga wa simu yake ya mezani na kisha kuweka sikioni. Mkurugenzi Ngomati Bwana Haji Liawa, nazungumza na nani mwenzangu tafadhali? Alikuwa anazungumza pale Bwana Haji Liawa, na huku mkono wake wa kushoto alikuwa ameshikilia simu yake na alikuwa anaendelea kukagua majina kwenye kitabu cha simu hiyo. Ni mimi hapa Dr. Linda. Ilikuwa ni sauti tamu ya kike kutoka upande wa pili wa simu. Ilikuwa ni sauti ambayo ilitoa utambulisho uliomshtua kweli kweli Liawa. Liawa ambaye alikuwa anadhani ya kwamba alikuwa ameachana kabisa na huyu binti, anatoa macho kwa mshtuko mkubwa kweli kweli mara baada ya kujua kwamba alikuwa anazungumza na yule binti. Unasema kwamba ni Dr. Linda? Alikuwa anauliza vile kwa mshtuko mkubwa kweli kweli Bwana Haji Liawa. Alikuwa anajua fika kabisa kwamba matatizo yalikuwa amesharejea tena upya, kwa sababu tayari binti huyu alikuwa na ugomvi mkubwa sana na akina Rafael Maembe ambaye ni mtoto wa gavana John Maembe. Ndio, ni mimi Dr. Linda. Samahani sana mzee wangu, nilishindwa kuonana na wewe kwa sababu nilipata matatizo makubwa sana. Kuna vijana wahuni walinivamia na kunishambulia. Alikuwa anazungumza vile Dr. Linda ambaye hakupewa nafasi ya kumaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anazungumza. Kwa hivyo sasa Dr. Linda, unataka nikusaidie vipi? Alikuwa anauliza vile swali Bwana Haji Liawa kwa sauti tulivu kabisa, na huku uso wake alikuwa ameukunja kwa hasira sana. Nilikuwa nakuomba sana unisaidie nitoe taarifa kituo cha polisi, lakini pia unisaidie nipate vitu vyangu. Kama ambavyo najua mzee wangu mimi huko ni mgeni kabisa, vitu vyangu vyote viko hotelini. Alikuwa anasikika mwanamke huyu upande wa pili alikuwa anazungumza vile. Hapo sasa Bwana Haji Liawa ni kama vile alikuwa anazidi kupandwa na hasira zaidi. Safari hii ni kama vile zilikuwa ni hasira ambazo zilikuwa zinachanganyikana na chuki. Hivi binti, wewe unawajua vizuri hao watu waliowachokoza? Hivi unawajua ni watoto wa nani wale? Hebu niache nihangaike na matatizo yangu bwana binafsi. Usinihusishe kabisa na ujinga wako. Kile ambacho nakushauri ni kwamba jitahidi urejee kwenu Mbogoland, kwa sababu mimi sitaki kabisa matatizo yoyote yale. Alikuwa anazungumza pale kwa hasira kweli kweli Bwana Haji Liawa, na kisha kukata simu mara moja. Yaani mimi nilikuwa nimejua ameshatoweka moja kwa moja nifurahie hapa, na kumbe ndo kwanza matatizo yanaanza upya. Alikuwa anazungumza pale Bwana Haji Liawa, na huku alikuwa anainuka kutokea kwenye kiti chake ambacho alikuwa amekalia na kisha kufuata mlango wa kuingilia pale ofisini. Bwana Haji Liawa alifungua mlango na kuchukulia nje, akamwona yule mwanamke ambaye alimletea taarifa ya simu, na huku alikuwa amekaa kwenye kiti chake pale kwenye meza ya mapokezi. Hepi. Kuanzia sasa hivi nasema kwamba sitaki simu yoyote kutoka kwa huyo mwanamke mshenzi. Sijui unaelewa? Alikuwa anazungumza vile Bwana Haji Liawa kwa sauti ambayo ilikuwa na ukali, ambayo ilikuwa na chukizo kubwa sana ndani yake, na kumfanya huyo mwanamke aliyeitikia kwa kichwa kubakia na mshangao mkubwa wakati Bwana Haji Liawa anarejea ofisini kwake na kufunga mlango. Tukirejea tena pale hotelini Makimakuruga, ilikuwa imesha katika nusu saa sasa kutoka alipopokea ugeni kutoka ubalozi wa nchi ya Mbogorendi, ukimuulizia mgeni Linda Alexander ambaye huyu alikuwa ametambuliwa kwa taaluma yake ya udaktari uliobobea katika kipengele cha wanawake pamoja na uzazi.
Kusema kweli kabisa, hiyo ilimshtua sana meneja wa hoteli hii Bwana Ignace Msosa, ambaye mwanzo aliona kwamba swala hili linakwenda kuwa kubwa sana. Alifuata maelekezo ya bosi wake Mzee Matinyi kwamba Gavana Maembe anaweza kusimama upande wa kijana wake Bwana Rafaeli Maembe, na msala wote ukawa katika upande wao ambao wao watashindwa kabisa mtu wa kuwatetea. Lakini sasa muda mfupi uliopita alipokea ujumbe kutoka kwa bosi wake yani Bwana Matinyi ya kwamba tayari swala hilo lipo kwa Gavana Maembe, lakini wao hawatakiwi kabisa kujihusisha ama kutoa taarifa yoyote ambayo ilikuwa inamhusu Linda Alexander. Kwa ufupi ni kwamba hata kama wataulizwa chochote kuhusu Linda, waseme kwamba hawajui lolote juu ya mwanamke huyo na kwamba hawamjui kabisa na wala hakufika pale kwao katika hoteli kwa ajili ya kupata huduma, na pia wafute kabisa kumbukumbu zote za siku hiyo ya tukio. Bwana Ignace Msosa alikumbuka kitu ambacho aliambiwa na bosi wake Matinyi hapo mwanzo. Huyu mpuzi hata sijui atakuwa wapi yani. Alizungumza pale Bwana Msosa, na huku alikuwa anachukua simu yake kutoka mezani na kisha kupiga namba ambayo hii ilikuwa imeandikwa Hamisi Makame. Simu haikuita sana, ilipokelewa. Ndio bosi, vipi unanihitaji nije ofisini? Ilikuwa nasikika sauti ambayo ilikuwa imejaa hofu kutoka upande wa pili wa simu. Ni wazi kabisa kwamba mpokeaji alikuwa ameshtuliwa kweli kweli na mwito wa simu ile. Acha wengi waifala wewe. Wakubwa wameshanunua ugomvi tayari. Kwa hivyo hapa cha msingi umeambiwa kwamba usitupe wala kugawa kitu chochote kile cha yule mwanamke, kwa sababu kama vitaonekana viko mtaani na vikatambulika kwamba ni vitu kutokea Mbogolendi, basi msala wote utakuwa kwetu. Alizungumza vile Bwana Ignace Msosa, na huku alikuwa anaonyesha msisitizo mkubwa sana. Sawa bosi, nimeshakuelewa vizuri kabisa. Itabidi sasa nivichunie kwanza. Alikuwa anajibu vile Bwana Hamisi kabla hawajaagana na Msosa kukata simu, akiona kwamba mambo tayari yalikuwa yameshakwisha. Tukielekea sasa upande wa pili, tunakutana na binti Habiba Hamisi. Ni yule binti ambaye ndiye tuliona mara ya mwisho alikuwa pale anapewa kazi na Gavana Maembe kwa makubaliano ya kwamba atakuwa mchepuko wake. Binti Habiba Hamisi ni mtoto wa kwanza kati ya watoto wanne wa Mzee Hamisi. Habiba amezaliwa katika familia masikini kweli kweli na kulelewa katika maadili mema kabisa, yeye pamoja na wadogo zake wote. Hatuwezi kusema kwamba maadili mema ya familia ya Mzee Hamisi yanatokana na umri mkubwa wa Bwana Hamisi, ambaye binti yake wa kwanza kabisa alimpata akiwa na umri wa miaka 34 na sasa alikuwa na umri wa miaka 60, na huku mke wake akiwa na umri wa miaka 57. Lakini kusema kweli kabisa, hiyo ilikuwa ni asili ya ukoo wao. Walikuwa ni watu waliokuwa na maadili mema kabisa. Katika hali ya kipato duni cha kutegemea jembe la mkono, Mzee Hamisi pamoja na mke wake walikuwa wanajitahidi kweli kweli kuwasomesha watoto wao wote, wakianza na huyu mkubwa Habiba Hamisi ambaye yeye alikuwa amemaliza chuo kikuu mwaka mmoja uliopita, wakitarajia kwamba yeye ndio angekuwa ni mkombozi wa familia pamoja na wadogo zake pia. Kitu ambacho hakuna ambaye alikuwa ametegemea ni kwamba ajira zilikuwa ni ngumu sana kupatikana katika huu ukanda wa kusini, ambao ajira zilikuwa zinatawaliwa na rushwa, undugu na upendeleo wa kufahamiana. Hata familia hii ya Bwana Hamisi pia ilikosa kabisa matumaini ya ukombozi kutoka kwa binti yao Habiba, ambaye wiki mbili zilizopita aliandika barua ya maombi ya kazi pale katika ofisi za kanda kwa ajili ya kuwania nafasi moja kati ya saba ambazo zilikuwa zimetolewa, japo nayo alikosa pia. Licha ya kwamba alikuwa na elimu kubwa kuliko wengi waliokuwa wamechaguliwa kufanya kazi pale, lakini alikosa kazi kutokana na yale yale mambo ya rushwa, kujuana pamoja na undugu pia. Hata binti huyu alipoona kwamba alikuwa ameitwa na gavana Mzee Maembe akiahidiwa kwamba atapatiwa kazi, kitu ambacho kilimuia vigumu sana kuamini kwamba anakwenda kukutana na mtu huyu mkubwa sana hapa nchini, sio kwenye kanda peke yake. Lakini sasa anashangaa kuona kwamba anakutana na jambo ambalo lilikuwa ni tofauti kidogo. Na sio kwamba Habiba hajawahi kabisa kuwa na mpenzi. Alishawahi kuwa na mpenzi, tena sio mmoja, ni wapenzi kadhaa kwa nyakati tofauti, kutoka akiwa sekondari kidato cha 4 na wa mwisho kabisa akiwa ameachana naye mara baada ya kumaliza chuo. Sasa kama mrembo hujaolewa, shida iko wapi sasa? Ama hutaki kuwa mkurugenzi wa idara ya utamaduni na michezo wa kanda ya kusini? Alikuwa anazungumza pale Mzee Maembe kwa namna ya kubembeleza, Na kusema kweli kabisa hilo likamfanya Habiba anyanyue uso wake na kumtazama mzee huyu kwa macho ya kutokuamini kabisa. Akamwona mzee huyu alikuwa anapeleka mkono wake kwenye shavu lake na akalipapasa kwa mtindo wa kulibinyabinya hivi. Hata sijajua ni kwa sababu gani. Lakini Habiba akajikuta alikuwa anazungumza. Lakini sasa nakuomba usinichezee halafu ukaniacha. Hata sijajua ilikuwa ni kwa sababu gani, lakini Habiba akajikuta alikuwa anazungumza. Lakini sasa usinichezee halafu baadaye ukaniacha. Alikuwa anazungumza pale Habiba maneno ambayo hata mimi sikuelewa kabisa alikuwa anamaanisha kitu gani. Lakini mrembo, si unajua vizuri kabisa kwamba nyumbani kuna mama yako eh? Alikuwa anauliza pale swali gavana ambaye sasa alishusha mkono kwenye kifua cha Habiba na kuanza kuliminyaminya titi la kulia la msichana huyu ambaye mwanzo alitulia akiwa anasikilizia tu mkono wa mzee Maembe juu ya titi lake. Ah, sio hivyo. Mimi namaanisha kwamba kama tukifanya basi usiniache. Niwe mpenzi wako wa nje siku zote. Mimi siwezi kuwa na wanaume wawili. Alikuwa anafafanua vile Habiba kwa sauti ya chini ambayo ilikuwa imejawa na aibu. Na huku safari hii alikuwa anaanza kujinyonga nyonga na alikuwa anafuata mchezeo wa titi lake la kulia. Sasa nani aliyekuambia kwamba mimi naweza kukuacha msichana mrembo kama wewe? Cha msingi ni kwamba usije ukajaribu kunisaliti tu basi. Alikuwa anazungumza vile mzee Maembe, na huku alikuwa anasogeza uso wake katika uso wa Habiba na kisha kukutanisha midomo yao, na kisha walianza kunyonyana ulimi. Habiba Hamisi hakuwa na namna zaidi ya kukubaliana tu na swala hilo, kwa sababu kusema ukweli kabisa, kwa jinsi vile ambavyo alikuwa amewakiwa na jua la mchana kwa kuomba kazi siku zote, alafu alikuwa anakosa, leo kazi iko mezani mwake kwa kigezo cha kuwa mchepuko kwa mzee huyu, aliona wazi kabisa kwamba ni bora akubali tu. Mimi siwezi kabisa kukusaliti. Alikuwa anazungumza vile Habiba mara baada ya kumaliza kunyonyana ndimi zao. Mzee Maembe akarejea kwenye kiti chake ambacho alikuwa amekalia. Basi kama utakuwa hivyo siku zote Habiba, na kuahidi kwamba utakuwa na maisha mazuri sana. Anazungumza pale mzee Maembe, yani gavana wa kanda ya kusini, na huku alikuwa anakusanya vyeti vya Habiba pale mezani. Sasa chukua hii bahasha, pitia hapo mapokezi, mwambie huyo mama atoe nakala ya vyeti vyako vyote, lakini pia atakupatia fomu ya kujaza taarifa zako. Alikuwa anazungumza vile mzee Maembe, na huku alikuwa anampatia Habiba vyeti vyake. Sawa, nashukuru sana. Lakini sasa mbona? Alikuwa anazungumza vile Habiba ambaye huyu alikuwa anaonyesha kama kuna jambo ambalo hakuwa ameelewa. Ni wazi kabisa ni kama vile mzee Maembe alikuwa ameshamuelewa Habiba alikuwa anataka azungumze kitu gani. Usijali kabisa mrembo, sawa? Nitakupatia nambari yangu ya simu ili kusudi baadaye tukutane kwa ajili ya sherehe yetu. Alikuwa anazungumza pale mzee Maembe, na huku alikuwa anafungua mtoto wa meza maarufu kama draw, na kisha kutoa kadi ya namba ya simu sambamba na kibunda cha noti za shilingi 10,000. Wakati Habiba lengo lake lilikuwa ni kuulizia tu mawasiliano. Alitoa macho kwa mshangao kweli kweli kuona zile pesa. Hii pesa hapa kawanunulia wazazi soda, sawa? Hiyo namba ya simu usitoe kwa mtu yoyote ule, kwa sababu nawasiliana na watu wangu wa karibu tu basi. Kaa nayo wewe mwenyewe basi. Alikuwa anazungumza vile mzee Maembe ambaye huyu kusema ukweli kabisa alimdoaza Habiba ambaye kabla hajatoka akashangazwa tena na maneno ambayo mzee Maembe alikuwa anazungumza. Ukishamaliza kujaza fomu njoo uniage ili kusudi nimtume dereva wangu akupeleke nyumbani. Sasa hivi wewe umeshakuwa ni mtu mkubwa sana Habiba. Hautakiwi kabisa kutembea kwa miguu. Alikuwa anazungumza vile mzee Maembe, na kusema kweli kabisa maneno haya yakamfanya Habiba tabasamu kwa furaha iliyochanganyika na aibu fulani. Na kwa hakika kabisa kama angekuwa ameshamzoea huyu mzee, pengine angerejea pale na kumfanyia jambo fulani la kimahaba. Lakini sasa kutokana na kwamba alikuwa na aibu halafu akuwa amemzoea mzee huyu, akaisha kutabasamu tu na kisha kutoka nje ya ofisi akiwa anamwacha mzee huyu alikuwa anamsindikiza kwa macho mpaka Habiba alipotoka nje na kisha kufunga mlango. Sasa nimeshapata kipozeo cha ukweli.
Wale wengine ni makahaba tu wale. Alikuwa anajisemea vile mzee Maembe, na huku alikuwa anachukua tena simu yake na kupikwa namba kama ambavyo alikuwa amefanya mwanzo, ambapo sekunde chache baadaye aligota kwenye namba ya simu ambayo hii ilikuwa imeandikwa jina la RCO Msuya, na kisha akaipiga nambari hiyo na simu ikaanza kuita mara moja. Tukirejea sasa kule shambani nyumbani kwa mzee Mchopa, mida hii tunaona palikuwa tulivu kabisa. Zaidi ilikuwa nasikika sauti ya mziki wa reggae sambamba na miruzi ya ndege mbalimbali ambao hawa walikuwa wanaruka kutoka mti mmoja kwenda mti mwingine. Lakini pia palisikika mivumo ya maporomoko ya maji ambayo haya yalikuwa yanatiririka kwenye mto unaokatiza mita 50 kutoka pale kwenye nyumba hii kongwe, yakishuka kwenye eneo kubwa lililokusanya maji na kufanya bwawa kubwa ambalo wakazi wa nyumba hii hutumia kwa shughuli mbalimbali kama vile uvuvi, kuchota maji kwa ajili ya matumizi mbalimbali kama kupikia, kuoga, kuoshea gari, kumwagia mazao katika bustani yao ya mboga mboga na matunda, na wakati mwingine walikuwa na kwenda kuogelea kwa ajili ya kujifurahisha. Mazingira pembeni ya eneo lile yalikuwa ni mazuri kweli kweli. Achana na maua mbalimbali yaliyoota pembezoni na kukaribisha vipepeo wa rangi mbalimbali, lakini pia kulikuwa na mawe makubwa yaliyokakwa namna tofauti kama vile mwinuko wa kichuguu, tambalale, mseleleko, yalikuwa yamelala juu ya mchanga mweupe na laini. Hata sijui ni kwa nini ananifanyia kama hivi, alikuwa anajiuliza pale swali Dr. Linda Alexander, ambaye huyu alikuwa amekaa juu ya jiwe moja dogo lililokuwa na umbo la kona nne na huku miguu yake ilikuwa ndani ya maji. Ina maana kwamba hii nchi ndivyo ambavyo wanavyowafanyia wageni wao ama? Alikuwa anaendelea kuwaza pale tu Linda kabla hajasikia vishindo vyepesi vya mtu jamaa yake ambaye alikuwa anakuja. Vipi, umeyapenda mazingira eh? Alikuwa anauliza pale huyu mtu nyuma yake. Dr. Linda anageuza shingo yake taratibu kutazama inakotokea sauti ya kiume. Anamuona Arvin Mchopa alikuwa amebeba mshipi wa ndoano katika mti na alikuwa amebeba kijifuko kidogo mkono wake wa kulia. Ya, kusema kweli kabisa nimependa. Natamani hata ingekuwa safari nyingine, lakini sio katika hali kama hii. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda kwa sauti ya utulivu, na huku alikuwa anajaribu kuondoa hali ya huzuni ambayo alikuwa nayo kwa kujitabasamulisha. Usijali kabisa Malkia. Naamini kabisa kwamba kila kitu kitakuwa sawa tu. Nina kiasi cha pesa ambacho anaweza kutumia kama nauli. Hata kama utataka kwenda kwa ndege, basi kinaweza kutosha. Maana hapo Mbogo Lady najua wazi kabisa kwamba haizidi 200,000. Alikuwa anazungumza pale Arvin, na huku alikuwa anasogea pembeni kidogo, lakini ilikuwa ni kando kidogo ya mto. Linda anamtazama Arvin na kisha anatabasamu kidogo. Nimekwambia kwamba niite Linda, lakini pia pesa sio tatizo kabisa kwangu, kwa sababu hata nikiwapigia nyumbani kila kitu kitakuwa sawa. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda ambaye bado alikuwa amekaa juu ya jiwe, alikuwa anachezea maji kwa miguu yake. Sasa kama sio tatizo ni pesa, ni kwa nini unakuwa mnyonge kama hivyo? Na imekuwa ni bahati kubwa sana wale watu hawajakubaka, wala risasi waliopigwa haijakwenda kuvunja mfupa. Isitoshe pia bado hatujaenda kule hotelini kuchukua begi lako. Japo naamini kabisa kwamba yule mshenzi aliliiba siku ile, maana nilimwona alikuwa anaondoka na mzigo ndani ya mfuko mkubwa. Alikuwa anazungumza pale Arvin ambaye alikuwa anapachika chambo kwenye ndoano yake na kisha kuitupia kwenye maji. Hapo sasa Linda alishika kidogo kicheko cha uchungu na kisha alitulia kwa sekunde chache kama vile alikuwa anawaza jambo. Lakini kusema kweli kabisa, kitendo cha kunichania nguo zangu, kunipiga na wao kutaka kunibaka, wamenikosea sana yani. Wananichukulia ni kama mtu wa hovyo sana. Ingali kwa umri kama huu nilionao, hakuna hata mwanaume mmoja ambaye nimewahi kumvulia nguo hata kwa hiari yangu tu mwenyewe. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda kwa sauti ambayo ilikuwa na machungu ya hali ya juu kabisa ndani yake. Hapo sasa kanapita kimya kifupi kwa sekunde chache, na huku kila mmoja alikuwa anatupia macho yake kwenye boya la ndoano juu ya maji ambalo sasa lilikuwa limeanza kucheza cheza, ikiwa inamaanisha kwamba samaki walikuwa wameshaanza kushambulia chambo ndani ya maji. Kwa ukimya ule sasa ungesema kwamba hawa watu wawili walikuwa na tafakari jambo zito kweli kweli, kabla sasa Linda hajavunja ukimya ule. Ni lazima nikatoe taarifa polisi, Lakini pia nitamshtaki yule mhudumu ambaye atawataja wale vijana watano wote, na nitawashtaki wale polisi kama nitawatambua kwa sura zao pia, kwa sababu niliwaona mara mbili usiku ule. Alikuwa anazungumza pale Linda, na huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amepania kweli kufanya kama hivyo. Usijali kabisa malkia wangu, kijana wako niko hapa kwa ajili ya kukusaidia kwa kila kitu ambacho utakuwa unataka ufanye. Alikuwa anazungumza pale Arvin kwa sauti ambayo ilikuwa imeambatana na utani wa kijakazi kwa malkia wake na kumfanya Linda acheke kidogo. Wakati ule wale sasa wote wawili wakaliona lile boya la ndoano kwenye maji lilikuwa linavutwa kwa fujo kweli kweli. Ameshanasa tayari, umvute, alizungumza pale Linda, na huku alikuwa anainuka pale juu ya jiwe ambapo alikuwa amekaa na kisha kumsogelea Arvin ambaye sasa alikuwa anapambana kuvuta mti ambao alikuwa ameshikilia mshipi wa ndoano ambayo ilikuwa imenasa samaki ambaye mara chache alikuwa anaibuka na kisha kuzama tena ndani kwenye maji. Ni samaki mkubwa sana, hebu ngoja kwanza nikusaidie, alikuwa anazungumza pale Linda ambaye huyo kutoka amezaliwa alikuwa hajawahi kabisa kushuhudia kwa macho yake samaki akiwa anavuliwa. Utaweza kweli jamani na huo mkono wako? Alikuwa anauliza pale swali Arvin, na huku alikuwa anaendelea kupambana na samaki yule ambaye sasa alikuwa ameshakaribia kumtoa nje ya maji. Natumia mkono mmoja, hata usijali, alikuwa anazungumza pale Linda ambaye sasa alishamkaribia Arvin na kumsaidia kushika mti wa ndoano. Na sio kwamba alitoa msaada, lakini ukweli ni kwamba alijisikia raha sana kushiriki uvuvi kwa mara yake ya kwanza kabisa, kwa sababu kutokana na malezi ya wazazi wake na mazingira ambayo alikuwa amekulia, alikuwa hajawahi kabisa kusogea sehemu kama hizi. Wawili hawa wanasaidia na kuvuta ndoano ile mpaka wanapofanikiwa kumtoa samaki mkubwa kutokea kwenye maji. Hatimaye sasa tumefanikiwa, alizungumza pale Linda kwa sauti ambayo ilikuwa imejawa na uchangamfu na furaha pia. Ni samaki mkubwa sana. Ni mara chache sana kupata samaki mkubwa kama huyu, alikuwa anazungumza pale Arvin, na huku alikuwa anamtoa samaki kwenye ndoano na kumfunga kwenye tawi la mti fulani. Na kusema kweli kabisa, hii ndio mara yangu ya kwanza kabisa kuvua samaki, alizungumza pale Linda, na huku alikuwa anaonyesha furaha yake kwa hali ya juu kabisa. Basi itakuwa ni vizuri kama ukijaribu peke yako pia. Naona una bahati sana kupata samaki wakubwa, alizungumza pale Arvin, huku alikuwa anatupia ndoano kwenye maji na kisha akampatia ndoano bidada Linda ambaye huyo alisita kidogo kuipokea na kumtazama Arvin, na huku alikuwa anatabasamu. Kweli kabisa uko serious Arvin? Alikuwa anauliza pale swali Linda, na huku alikuwa anapokea ule mti wa ndoano. Bila shaka kabisa malkia wangu, alijibu vile Arvin. Tukielekea sasa upande wa pili, ni mita chache kutoka lilipo jengo la makao makuu ya kanda ya kusini. Hapa nazungumzia makao makuu ya jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma. Japo kuna jengo la mkoa wa Ruvuma ghorofa ya pili kati ya nne za jengo hili la polisi, sisi tunaelekea moja kwa moja kwenye ofisi za RCO Ruvuma, ambapo tunamkuta mwanamume mtu mzima ambaye huyu alikuwa amekaa kwenye kiti chake nyuma ya meza kubwa, na huku simu yake ambayo ilikuwa mezani ilikuwa inaanza kuita. Huyu anaitwa SP Msuya, ni RCO wa mkoa wa Ruvuma, ambaye sasa anatazama simu yake ili kusudi kuona nani ambaye alikuwa anampigia. Hapo sasa anajikuta alikuwa anashtuka kidogo, na huku alikuwa anaitazama ile namba ambayo ilikuwa imekuja na jina la Mheshimiwa Maembe. Hey, gavana atakuwa na issue gani tena leo? Matari dogo ameshalikoroga nini? Alikuwa anazungumza pale RCO Msuya, na huku alikuwa anaachia tabasamu la raha, na huku alikuwa anaipokea simu na kuiweka sikioni. Habari za mchana mheshimiwa, alikuwa anasalimia vile RCO Msuya kwa sauti ya unyenyekevu iliyojaa nidhamu ya hali ya juu kabisa. Habari ni njema kabisa bwana Msuya. Naona hatujawasiliana wiki nzima sasa. Ilikuwa nasikika sauti upande wa pili wa simu iliyochangamka sana. Tupo tu mheshimiwa, ni majukumu tu naweza kusema hivyo. Alikuwa anazungumza pale RCO Msuya kwa sauti ile ile ambayo ilikuwa imejaa unyenyekevu, ni kama vile yupo kwenye nyumba ya ibada hivi. Okay, sawa, sasa tuachane na haya bwana Msuya. Nimekupigia simu, kuna jambo nataka nikueleze ili kusudi tujue namna gani ambavyo tunaweza kufanya. Ilikuwa nasikika sauti upande wa pili wa simu ambayo ni sauti ya mzee Maembe.
Hiyo haikumshangaza kabisa RCO Msuya, kwa sababu mara zote yeye ndiye ambaye anapiga simu kwa gavana, na ikitokea gavana Maembe akapiga simu, basi jua kabisa kwamba kuna maelekezo makubwa na magumu ambayo alikuwa anataka kuyatoa kwake. Na kusikiliza mheshimiwa, na kwa bahati nzuri ni kwamba sijawahi kabisa kukuangusha. Alikuwa anazungumza pale bwana RCO Msuya kwa sauti ile ile ya unyenyekevu. Hapo ndipo sasa gavana Maembe akaanza kutoa maelekezo akimweleza RCO Msuya juu ya tukio la hotelini Makimakuluga. Kwa sasa bwana Msuya, inasemekana kwamba kuna mtu kutoka ubalozini amekuja kumuulizia pale hotelini leo. Na hii ni dalili ya kwamba Mbogole ndio ameshaanza kufuatilia kuhusu swala hilo ambalo halitakiwi kabisa lifahamike kwa namna yoyote ile. Alikuwa anamaliza pale kuzungumza gavana Maembe, ambaye huyu alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa na uhakika na RCO Msuya kwamba atasimamia maagizo yake vizuri. Hilo halina shida kabisa mheshimiwa Maembe. Naweza kusema kwamba liko ndani ya uwezo wangu kabisa. Nitaweka watu kila sehemu kuhakikisha kwamba hakuna taarifa ya aina yoyote ambayo inafanywa kazi. Alikuwa anazungumza pale RCO Msuya kwa sauti ya kujiamini kweli kweli. Basi nashukuru sana bwana Msuya, na ninakutakia siku njema pia. Alikuwa anazungumza pale gavana Maembe na kisha alikata simu. Mara baada ya hapo sasa RCO Msuya alipiga simu kwa mtu mwingine na simu haikuita sana, ilipokelewa pale pale. Halo Kopro Mtauni. Kuna jambo hapa tunatakiwa kuliweka sawa sasa hivi. Tafuta habari za sehemu alipo mwanamke ambaye anaitwa Linda Alexander. Alitekwa na Rafaeli Maembe juzi usiku pale Makimakuluga. Alikuwa anazungumza pale RCO Msuya. Unamzungumzia yule mwanamke mrembo aliyetekwa juzi usiku na akina Rafaeli Maembe afande? Mbona nilishakwenda kumtupa porini katika mto Mateka kule mheshimiwa? Alikuwa anazungumza vile Kopro Mtauni katika upande wa pili wa simu. Hapo sasa RCO Msuya aliacha tabasamu pana. Mara zote ushindi unakuwa katika upande wetu. Hebu sasa nendeni mliko mtupa mkaone mwili uko vipi, na kisha tangazeni kuokotwa kwake, na sidhani kabisa kama kuna mtu atahoji zaidi juu ya huyo mwanamke. Alikuwa anazungumza pale RCO Msuya kabla hajakata simu. Tukielekea kule nyumbani kwa Babu Mchopa sasa tunamwona mzee huyu ambaye aliwahi kuwa daktari wa kienyeji miaka mingi iliyopita. Alikuwa amesimama tu pembezoni mwa nyumba yake kubwa. Mkononi alikuwa ameshikilia chupa kubwa ya pombe kali akiwa anatazama upande wa mtoni ambako aliweza kumuona mjukuu wake Arvini. Alikuwa pamoja na yule msichana mzuri kweli kweli aliyemwokota siku mbili zilizopita akiwa na hali mbaya sana iliyosababishwa na kushambuliwa na vijana watano ambao hawa inasemekana kwamba walikuwa na nia ya kumbaka wote kwa pamoja. Mzee Mchopa aliweza kuwaona vijana hawa wawili walikuwa katika furaha kubwa sana, na huku walikuwa wanavua samaki pale kwenye bwawa na walikuwa wanacheza kwa pamoja. Ungesema kwamba walikuwa wanafahamiana kutoka muda mrefu. Mzee Mchopa anamuona Arvin alikuwa amesimama pembeni ya Linda. Alikuwa ameshika mti wa ndoano ambayo ilikuwa imetengwa kwenye maji. Wote wawili nyuso zao zilikuwa zimetawaliwa na tabasamu za furaha. Walikuwa wanazungumza hili na lile, na huku walikuwa wanacheka kwa pamoja. Mara kwa mara Linda alikuwa anajaribu kutoa samaki aliyenasa kwenye ndoano. Wakati mwingine alikuwa anashindwa na wakati mwingine alikuwa anafanikiwa pia. Tayari walikuwa wamefanikiwa kuvua samaki kadhaa mpaka sasa. Wakubwa waliwatenga kwa ajili ya kula na wadogo waliwarudisha kwenye maji. Hawakujali kabisa nguo zao zilizokuwa zimechafuka kwa tope. Wao walikuwa wanaendelea tu na michezo yao ya uvuvi kama kawaida. Kusema kweli kabisa ni binti mzuri sana, na amemfanya hata mjukuu wangu Arvin atulie nyumbani kwa sasa. Alikuwa anawaza vile tu mzee Mchopa ambaye huyu aligeuka na kisha kuelekea kibandani, na huku alikuwa anagugumia chupa yake ya pombe taratibu. Dakika 30 baadaye, katika maeneo ya daraja la Mateka lilionekana gari Land Rover Defender ambalo linamilikiwa na jeshi la polisi. Ni kutokana na rangi zake na maandishi makubwa ubavuni yaliyoandikwa polisi, hata namba za usajili pia zilizokuwa zinamaanisha hili ni gari la polisi. Lilikuwa limesimama mita chache kutoka lilipo daraja. Wanaonekana askari wanne wa jeshi la polisi walikuwa wamesimama kama vile kuna jambo walikuwa wanajadili. Sidhani kabisa kama atakuwa aliliwa na mbwa.
Na kama ni hivyo lazima tungekuta basi kwa na mabaki ya mifupa yake. Alikuwa anazungumza vile mmoja kati ya wale polisi wakionyesha mashaka juu ya jambo fulani. Itawezekana vipi sasa aondoke wakati alikuwa ameshakata moto kabisa? Alikuwa anauliza pale swali mwingine. Labda kuna mtu atakuwa alikuja kumuondoa hapa. Ama pengine asubuhi ya jana wananchi waliona mwili wake na kuamua kuufukia. Alikuwa anazungumza pale mwingine na mwingine akadakia pale pale. Atakuwa ni yule jamaa aliyekuwa na wanteni tuliyemkuta pale RMA yule. Atakuwa alitufuatilia kuona wapi tunampeleka na kisha baadaye kumchukua. Alikuwa anazungumza pale mmoja, ni kama kila mmoja wao alielewa kile ambacho alikuwa anazungumza mwenzao. Hapo sasa kilipita kimya kifupi kabla mmoja wao alionekana ndiye kiongozi kuchukua maamuzi. Hapo sasa hakuna namna. Washa ni mweleze mkuu hali halisi kwamba mwili hatujaukuta. Alikuwa anazungumza pale huyu askari mwenye cheo cha kopro, na huku alikuwa anaingia kwenye gari akifuatiwa na wenzake. Sekunde chache baadaye gari likaanza kuondoka kuelekea mjini, na huku yule kopro alikuwa anapiga simu kwenda kwa namba ambayo ilikuwa imeseviwa RCO Msuya, ambapo namba ilipokelewa mara moja. Lengo ilikuwa ni kumjuza RCO Msuya kwamba mwili waliokuja kuutupa siku mbili zilizopita huko porini ulikuwa haupo. Je, RCO Msuya atatoa maagizo gani? Na mara baada ya kutoka hapa kwa kina Arufini na babu yake, mrembo Dr. Linda Alexander atakuwa na hatua gani inayofuata? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 7. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Mtunzi anaitwa Mbogo Edgar. Sehemu ijayo tutaanzia hapa ambapo huyu kopro pamoja na wenzake waliotoka kuangalia mwili wa mrembo kule polini walikomtupa juzi, wanakuta kwamba mwili hakuna, na sasa wanarudisha majibu kwa RCO Msuya.